Kwa kuwa utakatifu, oh mama, hey, oh shikamana, oh kwa kuwa mama, mama, mama. Ewe baba wikamate kweli, ewe mama wikamate kweli, nayo kweli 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 itakuweka huru, nayo kweli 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 itakuweka huru. Ewe baba wikamate kweli, ewe mama wikamate kweli, nayo kweli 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 itakuweka huru, nayo kweli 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 itakuweka huru.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Huwezi mwona Mungu bila kunyenyekea.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Ni heri tunyenyekee kwa Mungu wetu.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Huwezi mwona Jehova bila kunyenyekea.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Ni heri tujishushe ili tumwone Mungu.
Matendo yako yakushuhudie, mwenendo wako ukushuhudie, tabia yako ikushuhudie, maisha yako yakushuhudie, matendo yako yakushuhudie, mwenendo wako ukushuhudie, tabia yako ikushuhudie, maisha yako yakushuhudie. Ukisha kuitimiza kweli yake Kristo, ukisha kuitimiza kweli yake Kristo.
Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima matendo yawe safi. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima tabia iwe njema. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima uambatane naye. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima matendo yawe safi. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima tabia iwe njema. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima uambatane naye. Shikamana,
Na utakatifu wa Bwana,
shikamana,
shikamana na utakatifu wa Bwana, kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo,
kwa kuwa utakatifu,
kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo.
oh mama, hey,
Shikamana na utakatifu wa Bwana,
oh shikamana,
shikamana na utakatifu wa Bwana, kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo,
oh kwa kuwa mama, mama, mama.
kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo. Shikamana.
Makofi kwa Yesu Kristo. Niweze kumleta baba mchungaji. Makofi, makofi tena. Amen, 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 amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Nikuombe ukae. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako nimefurahi sana kukuona. Anaonyesha kufurahi kweli. Sasa mwambie mchungaji amefurahi mara mbili zaidi kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko karibu na mtu anaitwa Mazao Brandi, mwambie mchungaji amefurahi sana kukuona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi kabla hatujaendelea na mengine, natamani mama akusalimie, alafu tukianza kwenda sijakajisahau. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu niko nyumbani mwa Bwana. Wasionifahamu mimi mama mchungaji Anthony Assenga, ndio mama wa mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Amen. Big up, nakupeni big up. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi clip hizi ambazo zimechukuliwa, ile inaitwa nini? Yaani haki miliki, unajua? Yaani hiyo ni ukiitaka hiyo, yani ukiitaka hiyo private lazima uonane na mmiliki. Si unajua? Unaweza ukasema mimi naomba hii niweke mimi kwenye unaita nini? Unaweza ukainunua hiyo. Unaweza kuinunua hiyo. Yaani sisi tusiweke kwenye nani ya Bishop Anthony Assenga, tusiweke hiyo. Ukaweka wewe kwenye nani yako. Ukainunua, alafu kazi ya Mungu ikaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ikishaingia huko maana yake utafanya kazi ya kushare. Yaani share tu, share tu, chukua share, chukua share, mambo yanazidi kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa hebu turudi, tuingie mesini kwa Bwana. Tuingie wapi jamani? Mesini kwa Bwana. Shike mkono jirani yako mwambie sasa ni wakati wa Bwana. Rudisha mawazo sasa. Ngoja niende kuomba alafu tuendelee na neno la Mungu. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru tena na tena kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya baraka mno. Ni siku ambayo Bwana majeshi umetupa kwa neema. Tunaamini ya kwamba Bwana unayo mambo mazuri kwa ajili yetu. Nafsi zetu Bwana zina kiu, roho zetu zinakuhitaji wewe uweze kutujaza na kutuongeza kwa viwango vingine ili tuendelee kukupendeza wewe Mungu katika maisha haya tunayaishi chini ya jua. Asante Mungu kwa sababu pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana Mungu tumekukimbilia ili kwamba Bwana utuongoze, ututie nguvu, utushike kwa mkono wako wa kuume ili kwamba Bwana tuweze kufikia yale makusudi yako, lakini hata sisi tuweze kufikia ndoto zetu katika maisha haya hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen ni kiroho jamani. Amen. Tunalo somo zuri siku ya leo. Natamani tuende taratibu kwa stepu ili kwamba uweze kunielewa. Somo la kichwa cha somo kinasema neno la Mungu ni mfumo. Mwambie jirani yako neno la Mungu ni mfumo.
Neno la Mungu ni mfumo.
Wale wenzetu unaweza kusema word of God is a system. Word of God is a system. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tunapozungumzia mfumo, naomba unisikilize vizuri sana. Tajaribu kukupa mifano itakayokufanya uelewe nini maana mfumo. Wengi wanajua nini tunapozungumza nini maana mfumo, lakini wengi pia hawajui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwanza tusome andiko hili. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana 1:1 mpaka 3.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Narudia hapo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Hapo ndo kuna pointi yangu. Kwa hiyo ninaposema kwamba neno la Mungu ni mfumo, moja kwa moja unakubaliana na mimi kwamba kwanza Biblia inakuhakikishia kwamba Yesu Kristo ni neno, kwa sababu alikuwako tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa. Biblia inatuambia kwamba huyo mwanzo, kwa maana neno, alikuwako kwa Mungu. Lakini Biblia inatuambia pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Maana yake huyu ni muumbaji automatically. Yeye ni muumbaji. Chochote unachokiona na wewe mwenyewe, huyu neno ndiye aliyekufanya ukapata kuwapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa maana ya dunia nzima au ulimwengu mzima, kuwepo na mambo yote yanayoendelea ni mfumo wa neno. Si unanielewa? Yaani maana yake kama tunasema kwamba neno la Mungu ni mfumo, maana yake huyu neno tumeshajua kwamba ni nani? Huyu neno ni nani?
Yesu.
Huyu neno ni nani?
Yesu.
Ambaye pasipo yeye akikufanyika kitu, maana yake pasipo yeye kusingelikuwepo na uumbaji.
Chochote. Yes.
Sawa?
Ndio.
Maana yake yeye ameumba mbingu na
Nchi.
vitu vyote vilivyopo ameumba yeye. Sasa neno ni mfumo. Sasa naomba unielewe sasa ninaposema ni mfumo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapozungumza swala la mfumo, tunazungumzia taratibu, mipango, njia za kufanya au kupitia ili uweze kufanya jambo ulilolikusudia. Labda nichukulie mfano huu utanielewa. Kwa wale wanaotumia mitandao kama vile Airtel, Mixx by Yas, wanaotumia Vodacom, wanaotumia Halotel, utakubaliana na mimi kuna mfumo umeuweka, na usipoingia katika huo mfumo huwezi kufanya miamala. Kwa mfano, kuna mfumo ambao kama unataka kufanya miamala ya kifedha, unataka kutoa pesa, unataka kutuma pesa, unataka kufanya malipo yoyote serikalini au kwenye shirika au kwenye Taasisi nyingine za kifedha kuna mfumo waliokuwekea. Pasina kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, hapana uwezekano wa wewe kufanya muamala wowote wa kifedha, muamala wowote wa kutoa au kuweka au kulipa kwa njia ya huo mtandao pasina kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli ukapiga kwenye mtandao wa Airtel.
Yes.
Tunakubaliana mimi?
Ndio.
Kwenye mtandao wa Airtel pasina kutumia huo mfumo huwezi ukapata hizo huduma.
Yes.
Ukitumia mfumo huu wa Airtel ukaupeleka kwenye mfumo wa Vodacom, bado huwezi ukapata nini?
Huduma.
Huduma, kwa sababu umeenda nje ya mfumo wao. Sasa ukitaka kumpata Vodacom akupe huduma hizo, lazima utapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, ndio utapata huduma kupitia mtandao wa Vodacom. Utatuma pesa, utatoa pesa, utaangalia salio, utalipa malipo ya serikalini, utanunua kingamuzi, utanunua luku, utafanya yote ambayo wao wameyaweka kwenye mfumo wao. Tunaelewana mpaka hapo?
Yes.
The same thing applies kwa Halotel, hata kwenye huduma za kibenki. Ukitaka kuingia benki ya NMB ili ufanye miamala kadhaa mkononi mwako kwa kutumia simu yako, pasina kupiga nyota 150 nyota 66 alama ya reli, huwezi ukapata huduma yoyote ndani ya NMB bila kutumia huo mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishapiga hiyo, ni kwamba zinatokea huduma nyingi, si ndio? Watumiaji wa simu, zinatokea huduma nyingi, sijui nunua bando, sijui nunua salio, sijui toa pesa, lipa, lipa, nunua luku, fanyaje, mambo chungu sima.
Yes.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Mimi nataka nikuambie nini maana mfumo na kwa nini nimekuambia kwamba neno la Mungu ni mfumo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tunaposema neno la Mungu ni mfumo, ni sawa na kusema kwamba Yesu Kristo ni mfumo,
Amen.
kulingana na andiko hilo la Yohana 1:1 mpaka 3 tuliposoma pale. Sio, unanielewa?
Amen.
Kuna watu wengine hawakumuelewa vizuri Yesu. Yeye akajinadi tena pale kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari ule wa 5. Yeye akajinadi mwenyewe akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo, pasipo neno ninyi hamwezi kufanya jambo lolote, pasipo kuingia kwenye mfumo, kwa maana ya Yesu, kwa maana ya neno, huwezi kufanya jambo lolote.
Lolote.
Hivi kuna mtu ananielewa
Yes.
kabisa? Yaani hivi Yesu ni mfumo wa kuingia kwenye maeneo yoyote na kufanya chochote unachokitaka katika maisha yako, nje ya maisha, kwa kila chochote. Yeye ndio mfumo. Ndio maana akakwambia hivi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo
Lolote.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Sasa ukiingia kwenye mfumo ambaye ni neno, ndipo unapokutana na mlolongo Wa huduma zinazotolewa na huo mfumo. Kama ulivyoingia kwenye Airtel ukapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, ukapewa mlolongo wa huduma utakazozipata kupitia huo mfumo wa Airtel. Sawa? Sawa pia na kufanya hivyo kwenye Vodacom, kwenye Halotel na wengine. Sasa ukiingia kwenye neno, kwa maana ya kwamba Yesu mwenyewe alitupa kitu kimoja. Alitupa kitu kimoja. Yaani ukishaingia kwa Yesu, ukishakubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anachokuambia ni hivi: maneno ya kitabu hiki, kwa maana ya Biblia au kwa maana ya maandiko, yasiondoke kinywani mwako, bali yatafakari usiku na mchana, uangalie kilichoandikwa humo. Yaani lazima ufungue faili. Ukishaingia kwenye mfumo lazima ufungue faili, alafu uangalie listi ya vitu vilivyoko pale. Kwa hiyo ukisha jua ya kwamba listi ya vitu vyote unavyovitaka viko kwenye Biblia, wewe ni kufungua na kuangalia unachokitaka hapo ni nini. Sasa mfumo wa kufungua hiyo Biblia au mfumo wa kuingia kwenye hayo ambayo Mungu ameyaweka ni kumfahamu Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumpokea. Na nielewa vizuri?
Amen.
Ndipo anapokuambia kwamba niite, kwa sababu tayari umeshafungua mfumo na umekuta list ya mambo ambayo wewe unataka. Anakuambia niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kabla wewe hujaingia kwenye mfumo, kwa maana ya kwamba kabla wewe hujampa Yesu maisha yako. Kwa sababu sehemu nyingine anasema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote. Yaani ukikaa ndani ya Yesu umeingia kwenye mfumo. Ukishaingia kwenye mfumo, manake omba utakalo lolote. Kuna mtu ananipata?
Amen.
Sasa issue inakuja kwamba ukishaingia kwenye mfumo unafungua, yani unaingia kwenye mipango. Kwa sababu unaweza ukafungua mfumo alafu ile listi ya vitu ambavyo vinatolewa kama huduma kwenye ule mfumo wewe hutaki kuvitumia. Hilo kosa linakuwa la nani?
La kwangu.
La mwenye mfumo au la kwako mwenyewe?
La kwangu mimi.
Labda ngoja asante sana. Ngoja nitoe mfano mwingine. Kuna watu ambao wana simu. Unanielewa?
Yes.
Na katika hiyo simu yeye anafanya mambo matatu au manne tu. Yeye anajua kupiga, anajua kupokea, anajua kuingiza vocha. Tunanielewa?
Yes.
Alafu pengine yani kwa kujitahidi sana anaweza akajua kutuma pesa na kupokea nini?
Pesa.
Pesa. Lakini hivyo vyote pamoja na kujua, lazima aingie kwenye mfumo wa hiyo simu. Simu hiyo kwanza lazima uiwashe, sawa? Ukishaiwasha manake kama unataka kumpigia mtu si lazima utafute hilo jina au uandike namba huyo mtu hapo.
Yes.
Ndivyo mfumo unavyokuelekeza ufanye ili uweze kufanya hicho unachokitaka.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sisi kama watu tuliookoka, unapookoka tu, unapoongozwa sala ya toba, unaingizwa kwenye mfumo. Sasa unapewa namna ya kuzitumia ile mifumo iliyoko au zile ahadi ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya watu waliomwamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa zile ahadi ambazo Mungu ameziahidi ndio vitu ambavyo viko kwenye mfumo katika mtandao wote. Nakwambia kabisa kwamba hivi, kama unataka kufanya jambo fulani, ingia kwenye mfumo, piga hivi, piga hivi, chagua hiki, utapata matokeo. Si ndio? Yaani sasa hivi ni kwamba hivi, Swala la mfumo hakuna mtu asiyelijua, kwa sababu hata leo unaweza ukiwa kitandani mwako umelala ukafanya application ya kazi, ukatuma maombi ya kazi, ukafanyaje, ukanunua umeme ukiwa kitandani, vitu ambavyo havikuwepo huko nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwamba hivyo vitu havikuwepo, isipokuwa sisi hatukujua kuingia kwenye mifumo na kufanya na kujua nini tufanye ili tupate huduma fulani.
Amen.
Hivyo vitu vilikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati sisi hatujui kufanya hayo, wenzetu huko walikuwa wanafanya. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kununua umeme tukiwa kitandani. Lazima kama umeme umekatika saa 6 usiku, lazima ulale giza, usubiri kesho yake saa 2 ofisi zifunguliwe, ukalipe umeme, wakupe kikaratasi ukaingize kwenye meta. Na vitu vingine vingi. Unataka kutuma maombi ya kazi, utaandika maombi nyumbani kwako, utapanda gari, utapeleka mpaka kwenye ofisi husika, au ukapeleka posta kwenda kuposta, si ndio? Sasa leo hii watu ambao wana simu lakini bado hajaweza kutumia vitu vilivyopo vya kutosha, yani jinsi mfumo unavyoelekeza, ni sawasawa na mlokole, mtu ambaye ameokoka, ambaye anakiri kabisa Yesu Kristo ni Bwana, na mfumo tuliopewa ni neno la Mungu, na kwenye mfumo kuna vitu vingi kulingana na wewe hitaji lako limo humu kwenye mfumo humu. Na Bwana barikiwe. Kwa sababu huyu ndo neno, ni Yesu mwenyewe. Maana yaliyoandikwa humu ndo Yesu mwenyewe. Si tunakubaliana na mimi?
Amen.
Ni maandiko anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa nini?
Mafundisho.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Maana kila andiko lililoko humu lina pumzi ya nani? La mwenye andiko ambaye ni neno. Na naelewa vizuri. Sasa kama wewe simu unayo lakini unashindwa kuingia kwenye mfumo wa kutuma na kutoa pesa, ukashindwa kuingia kwenye mfumo wa vitu vingine vingi ambavyo wengine wanafanya wewe hujui. Ni sawa na mtu ambaye ameokoka, yeye anachojua tu ameokoka, anaingia kanisani, anasikiliza, anatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno ya Mungu anayeyajua kutoka kwenye hiki kitabu hata 10 hayafiki. Na hata hayo 10 alionayo kichwani kwake bado hayaamini. Unaona shida ilivyo? Unaona shida ilivyo?
Amen.
Yaani haamini kwamba hivi aliyesema niite nami nitaitika, kwamba ni kweli ukimuita ataitika. Ila anaweza akaimba tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni mfumo. Kama jinsi ambazo unaweza kutumia mifumo mingine ukajipatia unachokitaka, ukatuma application, ukadraw pesa ukiwa umelala, mambo yanafanyika. Mfumo huo huo ndo ambao Yesu Kristo anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Hamwezi. Manake usiponitumia mimi kama mfumo, Yesu anasema usiponitumia mimi kama mfumo huwezi kufanya chochote. Kwa lugha nyingine ni kwamba hivi, Biblia inakwambia hivi, wenye imani, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Sasa lazima kwanza ujiulize, mimi ni mwenye haki? Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujaingia kwenye mfumo sawasawa na kuperuzi, unaweza usijue kwamba wewe ni mwenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kama hujawahi kukatiza kwenye andiko, kwenye hii Yohana ya kwanza, anapokuambia kwamba hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaojiamini jina la Yesu. Kama hujawahi kukatiza kwenye mfumo huu ukakutana na hicho kipengele, huwezi kujua kwamba wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo Mungu anapokuambia wenye haki wangu wataishi kwa imani, bado uelewi chochote. Ni sawa na mtu una simu kubwa ya shilingi 500,000, lakini hata mtu akikwambia hebu tengeneza Picha iwekee maandishi ya rembe, fanya hivi, alafu tuma watu. Yaani anaona kama unachomueleza ni maruerue, si ndio? Lakini viko humo kwenye simu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiingia kwenye mfumo anakuambia niite wakati wa mateso nami nitakuokoa. Na wewe utafanyaje? Utanitukuza mimi Mungu niliyekuokoa. Ingia kwenye mfumo utalikuta hilo. Sasa utakapoingia ukalikuta, lichukue, liingize kwenye utendaji. Kama vile anavyokuambia piga nyota 150, nyota labda 0 0 au ngapi. Ingia, fanya hivyo, alafu utaona vitu vinavyotokea. Yale matokeo yanayokuja kwako sasa ndio unajua kabisa kwamba kumbe nikifanya hivi kinatokea hiki.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanangu, neno ni mfumo. Yaani kama utaki hili neno likae kwa wingi ndani yako, ni mambo mengi sana utakayoyakosa ambayo wengine wanayachukua humu, lakini wewe utashindwa kuyachukua. Namba moja, unayaamini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo pasina neno la Mungu hapana kuyaona matendo makuu ya Mungu ambayo ameyaahidi kwenye Biblia. Pasina kuliamini neno la Mungu ambayo ni mfumo, hapana muujiza wowote unaoweza kutokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema katika Isaya, katika Yoshua 1 mstari wa 8 na wa 9 pale unaweza kusoma,
Yoshua 1 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
yatafakari maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umo
upate kuangalia kuyatenda maneno yote sawa sawa.
na yalivyoandikwa umo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
Ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapojua, yani utakapokipata kile ulichokitaka, ndipo utakapo yani utamuita Mungu ataitika, kwa sababu umejua kwamba kumbe kuna kumuita Mungu akaitika.
kisha ndipo utakapostawi sana.
Na kustawi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yake mtu ambaye neno hili halijakaa ndani yake kwa wingi, akalitafakari usiku na mchana na kuangalia kuyatenda sawa sawa pasipo mashaka. Yaani kama Mungu amekwambia fanya hiki, fanya. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo mashaka ndipo utakapostawi sana. Maana yake ni nini? Maana yake pasipo kuingia kwenye mfumo na kuliangalia neno nalo litaka kulingana na changamoto au uhitaji wako wakati huo, hapana matokeo yoyote yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana kufanikiwa, hapana kusitawi. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuambia atabariki kazi za mikono yako. Kasema kwenye mfumo, atabariki kazi za mikono yako. Alafu wewe unataka ubarikiwe wakati hakuna kazi yoyote ya mikono unayoifanya. Inawezekana? Inawezekana. Umeingia kwenye mtandao, umefungua faili, alafu ninakwambia chagua labda namba 5. Hiyo namba 5 inasema hivi. Hiyo namba 5 inasema hivi, labda tuma pesa. Au anakuambia chagua namba 2. Umetuma kuna kutoa. Si unanielewa? Sasa wewe umeambiwa chagua namba fulani ili upate huduma fulani. Wewe umebaki pale hutaki kuchagua hiyo namba inayokuambia tuma, lakini wewe unataka hela iende huko unakotaka, au inakwambia toa.
Halafu hauchagui hiyo namba ya kutoa, halafu unategemea pesa itoke kwenye simu. Inawezekana? Inawezekana. Napenda sana kutumia hii simu kwa sababu hakuna mtu asiyecheza na simu mpaka watoto wadogo. Natumia kama mfano. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema neno ni mfumo, maana yake hivi, limekuelekeza nini ufanye. Usipofanya hakuna matokeo. Hakuna. Kama unatafuta uponyaji, ingia kwenye mfumo, tafuta ni wapi uponyaji unapatikana. Ukishakuta wapi uponyaji unapatikana, tenda sawa sawa na vile neno lilivyokuagiza. Jina la Bwana libarikiwe. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu, naye ataponya maji. Alafu anasema nitawaondolea magonjwa katikati yenu. Huu ni mfumo wa uponyaji. Umeelewa vizuri?
Amen.
Ni mfumo wa uponyaji. Lakini ukimwambia Mungu, yani unaumwa, alafu unamwambia Mungu, katika jina la Yesu ninakataa hii homa inayoninyanyasa, ninaipiga, ninaiteketeza. Sikiliza mwanangu, hapo hujaingia kwenye mfumo. Yani kama mtu amekwambia chagua 5, wewe kachagua 20. Umeelewa?
Amen.
Neno la uponyaji linakwambia nanyi mtamtumikia Bwana Mungu. Yani mtumikie Mungu wako. Kama unataka uponyaji, mtumikie nani?
Mungu.
Hiyo ndo formula mojawapo ya kufanyaje? Ya uponyaji. Yako mengi ambayo ndo formula, yani ndo formula ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako kwa uponyaji. Ukitaka kubarikiwa, ziko formula za kubarikiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa tena kiasi cha kujaza ghala na kufanyaje? Hakuna namna nyingine ya wewe kubarikiwa. Wape watu vitu ili na wewe upewe mara mia zaidi ya vile ulivyotoa. Hiyo ni kanuni ambayo ni mfumo, yani inapatikana kwenye mfumo kwa maana ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sijui kuna maadui wanakutesa, wanakufuatilia, wanakutabisha, sijui nani. Ingia kwenye mfumo, tafuta wapi uchague ili upambane nao maadui zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakuta kwenye mfumo neno linakwambia wote watakao na hasira juu yako watatayarika, wataangamizwa, watakuwa si kitu mbele yako. Kamata hiyo. Kamata hilo, mwambie Mungu, wewe ahadi yako ni kwamba hawa watu hawa wananitabisha, hawa watu hawa wameona hasira juu yangu, eti kwa sababu umenibariki wao wananichukia, eti kwa sababu umenipa mke mzuri wao wananichukia, eti kwa sababu umenipa mume mzuri wananichukia. Sasa Mungu, wewe umesemaje? Wewe umesema hivi, hawa watu watakao na hasira juu yangu watatayarika. Simama katika hilo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani shimo watakalo kuchimbia watatumbukia wenyewe. Mabaya walioyataka juu yako wewe yatawapata wao. Liko kwenye mfumo. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ingia kwenye mfumo. Kinachotakiwa ni kwamba hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye moyo wa kusitasita, sina furaha, sina furaha. Yaani Mungu anapokuambia hana furaha na mtu mwenye moyo wa kusitasita, ni kwamba hivi anakuhakikishia kwamba wewe usiyeniamini kwa viwango vyote, usitegemee kwamba kuna kitu unaweza kukipokea kutoka kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Isaya 1:19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Mkikubali nini? Watumishi wa Mungu, mkikubali nini?
Neno la Mungu.
Mkikubali kuingia kwenye mfumo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kubali, ingia kwenye mfumo, tafuta neno la Mungu pale, alafu ulitii hilo neno linavyokuagiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Linavyokuagiza tii, tenda hivyo hivyo kama linavyokuagiza. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, muone kana kwamba sitawafungulia madirisha mbinguni, nami nitakemea wale walao na waharibu. Umeingia kwenye mfumo, umekutana nalo. Sasa swala la wewe ili uweze kufunguliwa madirisha ya mbinguni ni lazima utoe nini? Utoe zaka. Alafu ukishajua kwamba Mungu amesema hivyo kwenye mfumo, maana yake unachotakiwa ni kukubali alichokisema Mungu. Alafu sio tu kukubali, utii, utende kwa uhakika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Sio ufanye kwa kuigiza. Unasikia mwanangu? Watu wengi wametoa zaka, wametoa zaka sana, lakini kuna mahali wanafeli. Alafu wanafikiri kwamba Mungu huyu muongo. Mbona Mungu amesema atakemea wale walao na wale waharibu, lakini mimi bado naona kama sielewi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimefanya kazi ya waskofu miaka mingi. Unajua kwamba hii kitu inatesa watu mpaka wachungaji. Nimefanya kazi ya waskofu miaka mingi. Na wachungaji wamekuwa wakitoa zaka. Lakini katika tafiti na ufuatiliaji wangu, zaka walizokuwa wanatoa ni zile zaka ambazo zinatoka kwa washirika wake. Yeye ndo anachukua 10% kama ilivyo kawaida. Zaka ni sehemu ya 10 tu ya kile ambacho umepewa. Kama ni mfanya kazi, kama ni mfanya biashara, sehemu ya 10 tu ya kile ulichopata. Sasa wako waaminifu sana kutoa zile sehemu ya 10 ambazo ni zaka zilizotoka kwa washirika. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mchungaji huyo huyo anafuga nguruwe, mchungaji huyo ana ng'ombe wa maziwa, mchungaji huyo ana kuku, mchungaji huyo ana mashamba, mchungaji huyo anafanya biashara. Lakini zaka anayoitoa ni ile ambayo washirika wametoa nini? Yaani pale ni ile askofu ajue kwamba yeye anatoa nini? Anatoa zaka. Na kwa sababu askofu anajua kanisa langu ni dogo, hata nikitoa shilingi 3,000 anaamini kwamba ni kweli. Lakini mimi namjua kwamba ni mtu analima kila mwaka anavuna. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa matokeo yake unakuta wanadumaa tu, miaka nenda rudi wako vile vile. Lakini zaka manake leta zaka kamili. Anapokuambia kamili maana chochote ambacho Mungu amekupa. Amen. Amen. Sasa wakati mwingine mimi nikitoa zaka huko, watu wanataka kuja kunyang'anya hata kanisa, kwa sababu anasema yani ili kanisa kama tunalipata hili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu akipokea zaka kutoka kwangu anaona kama kipato ninachokipata kanisani ni kwenye milioni 10, milioni 8, milioni 7, milioni 10 na. Kwa sababu napopeleka zaka, yes anajua hii ni 10%. Kwa hiyo kama nimepeleka milioni 1, yeye anajua kwamba mimi nimepata milioni 10 kutoka kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wanalisagiaga meno sana kanisa langu. Lakini kumbe mimi nimejifunza kutoa zaka kamili. Yani hakuna cha kuku, hakuna cha nguruwe, hakuna cha nini, hakuna cha bia. Yani lazima nihakikishe naitolea zaka na hicho chochote ninachokipata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukija kuunganisha hapo ndio mtu anaona huyu jamaa, lakini kumbe jina la Bwana libarikiwe. Tena wana, yani ni nasema hivi, sijui ni bahati mbaya yao, sijui ni bahati mbaya ya mimi, sijajua. Lakini mimi kwa mfano, mimi nimekulia hapa, mimi nimeokokea hapa, nimekulia hapa kama mshirika, baadaye mshemasi mkuu, mzee wa kanisa, hivyo mchungaji msaidizi, baadaye mchungaji. Siku zote nilikuwa natoa zaka wapi? Kwenye biashara zangu zote, mifugo nini, chochote nilichokuwa napata nilikuwa natolea zaka wapi? Kwenye madhabahu hii. Sio, unanielewa vizuri? Sasa Mungu akaja akageuka kibao, akageuza kibao, nikawa tena sio Mr. Assenga au Mzee Assenga, naitwa Kuhani Assenga. Unanielewa?
Maana yake kuna kipato kingine kimeongezeka kutoka kwa washirika. Lakini mimi mpaka leo madhabahu hii naitolea zaka. Alafu naunganisha na zaka yako. Alafu ndio toa 10% inaenda huko inakotakiwa kwenda. Unanielewa vizuri? Nisingekuwa pastor, maana kile chote ambacho natolea hii madhabahu kinaendelea kutolewa hapa. Kwa lugha nyingine ni kwamba kile kinachoenda kule kwanza kimeshapungua, kwa sababu madhabahu imepita kwenye madhabahu ya kwanza afu ndio inaenda kwenye madhabahu ya pili. Amen. Amen. Maana kama nilitakiwa nitoe hapa, yani nitoe hela ya biashara yangu labda 250,000, 300,000. Ikifika hapa inapokuja kutolewa na mchungaji Assenga, haiwi tena 300,000. Inakuwa 30,000. Alafu kuhani Assenga anakula ile 300,000 ambayo imetolewa na Anthony Assenga. Haya mahesabu naweza. Umeshaelewa? Hawaelewi watu wala hawawezi kuelewa. Hata nikiwaambia wanaweza kani, lakini nilitulia mbele za Mungu nikamuuliza Mungu, hapa inakuwaje? Ningelikuwa nimeokokea wapi huku wapi huku, nikaja hapa, hizo biashara zote na nini ninazofanya ningepeleka huko zote. Lakini madhabahu mimi bado inanidai kama mshirika wa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya mahesabu makubwa sana huwezi kuelewa. Ngoja tu niseme kwamba watu wanatoa zaka mshahara tu. Watu wanatoa zaka kwenye kama ni mfanya biashara anatoa kwenye ile biashara tu. Lakini ukija kumwangalia unakuta ana biashara zingine, yani ana kazi zingine zinazomuingizia. Kwa mfano anafuga, kwa mfano analima, kwa mfano yani hivyo biashara vingi tu vinaleta hela. Hizo zote hazioni kama zinahitaji ulinzi wa Mungu, ila tu ule mshahara ndio unahitaji ulinzi wa Mungu, au ile biashara anayoifanya ndio inahitaji ulinzi wa Mungu. Lakini nguruwe kule na makuku na mashamba kule hayahitaji ulinzi. Hapo ndipo tunapofeli. Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba Mungu huyu vipi, lakini ukuingia kwenye mfumo kama inavyotakiwa. Leta zaka kamili. Yani kamili maana yake chochote ambacho Mungu amekupa, chochote, haijalishi umepewa na mtu, haijalishi ni mshahara, haijalishi ni yani chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi. Yani hatuwezi kufanya chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ni mfumo. Na lazima ujue kwamba pasina neno hakuna chochote kitakachotokea kwenye maisha yako. Pasina kuliheshimu hilo neno hapana chochote kitakachotokea. Likubali alafu ulitii hilo neno, ndipo utakapostawi sana, ndipo utakapofanikiwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wanangu, kuna ahadi huku, hizo zote ni za kwako wewe ambaye umempa Yesu maisha. Lakini usipoingia kwenye mfumo ukaamini hayo yaliyoandikwa humo na kuyatii na kukubali, watakuwa wanachukuaga watu, lakini wewe umebaki kama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoamua kuingia kwa Yesu kama alivyosema mwinjilisti Uledi, maanisha usije ukawa unatoa zaka ili kukwepa jehanamu. Yaani kwanza hata jehanamu uikwepi, ni kwamba tu unakwepa kuhani asikuangalie kwa jicho baya. Yaani ajue tu kwamba unatoa, kumbe pale unatoa kumfurahisha yeye, lakini jehanamu bado inakusubiri kwa sababu bado hujakaa kwenye mfumo kama inavyotakiwa. Ndio tafsiri ya mwanangu pale nilivyomuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine wanaogopa kufanya ubaya fulani kwa sababu anajua mchungaji ataniona, mzee wa kanisa ataniona. Lakini bado amejificha kwenye kimvuli cha kwamba mimi nimeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwanza unapata hasara kubwa. Achana na jana ambapo itakuja huko huko. Hapa tu kwenyewe sasa unakosa neema nyingi na baraka nyingi Kwa sababu hauko kwenye mfumo. Amen. Umeamua kuacha, acha. Unatoa kwa uaminifu, toa kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtafanyaje? Ombeni lolote kwa jina langu. Yaani omba lolote kwa kutumia mfumo. Yaani yeye anapokuambia ombeni lolote, Yesu anaposema ombeni lolote, yaani ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Yaani yale maneno yale yaliyoko humu kwenye Biblia, kwa lolote utakaloliomba kupitia hilo neno mtapewa. Sawa? Sawa. Manake umelikubali na kulitii. Yaani Yesu anaposema ombeni lolote kwa jina langu, manake ingieni kwenye mfumo, alafu mkakute huku ahadi zilizoandikwa humu, alafu mziombe. Ingia ndani yangu, ingia kwenye mfumo, ukakutana na maneno yangu niliyoyaagiza kwenye kitabu hiki, alafu kubali hilo neno, litii hilo neno, alafu uone matokeo. Kuna mtu ananielewa? Are you understanding what I'm saying?
Yes.
Yani inahitaji passion. Yani unatakiwa uwe patient, uwe mtulivu unaposikiliza vitu kama hivi. Unaelewa vizuri? Sio hizi injili mnapohubiriwa mtu ananguruma kama simba, hazikusaidii lolote. Sikiliza kitu ninachokueleza. Hakuna sababu ya kumtafuta sijui nani akuombe, hakuna. Kwa sababu wewe tayari unayo simu, kama ni simu unayo wewe tayari, na ile simu inakwambia wewe piga tu namba, piga hii, piga hii, piga hii, kitatokea hiki. Wewe ni wewe kufanya hivi wewe. Sio utampelekea katibu pale, mwambie katibu nataka nitoe pesa, hebu naomba nifungulie faili la kutoa pesa. Simu unayo na ulishafundishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ingia tu pale, piga nyota 150 nyota 03 reli. Piga kama umepiga unakuta CRDB anakupokea kama ulijiunga huko, kama ulishajiunga kwenye huo mfumo. Utaona CRDB anatokea pale anakuambia wewe unataka nikuhudumie nini, unakuta pale malisti ya vitu kibao amekulistia pale. Wewe mwenyewe ndio uchague unachokitaka. Sasa unakuja kwangu mimi. Mimi na kazi ya kukuelekeza namna ya kuingia kwenye mfumo. Alafu chukua hapo hicho unachokitaka kichukue, alafu king'ang'ania, alafu kikubali, alafu kitii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndipo utakapostawi sana, ndipo utakapofanikiwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu ametupendelea sana eti. Kama kuna watu wanakutaabisha, kuna watu wanakuchukia tu bila sababu zozote, ingia kwenye mfumo. Utakuta Mungu anakuambia hivi, utakuta Mungu anakuambia hivi, na laana zako zote na magonjwa yako yote nitakuondolea, nitayatia kwao wakuchukiao na wale wakutaabishao. Yaani hiyo ipo. Tunaelewa? Na ndivyo ilivyo, ni pumzi ya Mungu. Ni pumzi ya Mungu ukiliamini na kulitii. Unakaaje na magonjwa kwenye mwili yako miezi, miaka? Unakaaje nayo? Wakati kuna watu, au wewe una watu wanaokuchukia? Hamna watu wanaokutaabisha? Ingia kwenye mfumo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaweza ukashangaa tu watu wanaokota watu wanatembea wanaokota makopo, watu wamechanganyikiwa, Mungu amewapiga upofu kwa sababu yako. Lakini uhakikishe sio tu umeling'ang'ania hilo neno, wakati neno lingine linalokuambia leta zaka kamili utaki. Yaani hilo la kuhamishia magonjwa kwa wengine unalitaka, ila ile linalokuambia toa zaka kamili ulitaki. Hiyo imekula kwako. Hapo unafanya usanii. Yaani hapo unafanya, yaani hapo ni kama unafanya movie fulani hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kubali na kutafakari maneno hayo yaliyoandikwa humo usiku na mchana. Alafu kisha yafahamu, angalia kuyatenda sawa sawa.
Sawa sawa na jinsi ilivyokuagiza. Sio unachagua kwamba hili linaniumiza, hili litamuumiza mtu mwingine. Wewe umekuwa nguruwe, umekuwa mkuki kwa nguruwe. Unataka nguruwe aumie lakini wewe hutaki. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanangu, Yesu Kristo ni mfumo. Yaani ukisema Yesu, yani Yesu ni Bwana, maana yake Yesu anakaa ndani yako. Mfumo wa maisha yote yaliyoandikwa humu unatakiwa uyajue. Bila kuyajua huwezi kufanya application yoyote, huwezi kufanya muamala wowote bila kujua. Amen. Na ukikosea kufanya muamala haukupi matokeo, nakwambia umekosea. Ukipiga muamala Airtel ukaenda kubonyeza kitufe cha Halotel, yenyewe tu inafuta tu hapo, alafu nakuletea message inakwambia hivi, kama unanitaka mimi Halotel, wewe piga nyota 150 nyota 88 reli. Anakuambia piga hiyo hiyo sio. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe unapokuwa unafanya kitu ambacho yeye hajakuagiza, utaona tu Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hiki unachokifanya sio. Hii njia unayoipita sio. Umemsema mwenzako sio. Unamchukia mwenzio sio. Yani automatically, kwa sababu kuna mfumo umeshawekwa. Kwa hiyo wewe ukienda kinyume na mfumo, Roho Mtakatifu automatically ameshasetiwa pale, anakuambia wewe sio. Wewe unamchukia mwenzako, unataka mimi nikupende, sio. Wewe unataka hiki wakati hujakifanya hiki, sio. Yani automatically viko vitu kwenye mfumo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu mwanangu ni mfumo. Na mfumo wenyewe ni Yesu mwenyewe. Yeye ndio neno. Anasema kwamba mimi, yani anasema yeye alikuwepo na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Without him nothing was made that is made. Hakikufanyika chochote ambacho kiliweza kufanyika. Sasa usipomwamini yeye, hakuna chochote kitakachofanyika unachotaka kifanyike. Usipokubaliana na neno lake, hakuna chochote kitakachofanyika unachotaka kifanyike. Pasipo neno, pasina neno, hakuna matokeo. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani ambaye mpaka sasa hajanielewa nimuongezee dozi? Kama hujanielewa onyesha mkono kuongezee dozi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema neno ni nini? Ni mfumo.
Mfumo.
Na mfumo ni mambo yaliyoandaliwa. Sio, unaelewa? Kwamba katika hiki ukipita hapa kitatokea hiki. Amen. Ukienda kinyume hakuna chochote atakachofanyaje takachotokea. Leo kuna maroboti mpaka mahouse girl robot. Kinachofanyika pale ni kwamba hivi ameingiziwa mfumo kwenye akili yake, AI yake, artificial intelligence, amemwekea mfumo kwamba ukitembea umbali wa kilomita fulani. Sasa wewe unayemtumia leo robot lazima na wewe unajua namna ya kumuongoza. Unakuwa unachapa sentimeta 20 tembea kulia, sentimeta 2 tembea kushoto, utakutana na sahani. Ukishanyosha mkono sentimeta 1 utanyanyua sahani, rudi nyuma hatua 5 utakutana na sehemu ya kuoshea. Yaani wewe unajaza kule, unajaza kule, unajaza kule, unajaza kule, alafu unaipa okay. Unakuta tu IU, artificial intelligence. Yaani yeye anafanya kama wewe ulivyofanyaje, ulivyomuongoza. This is not mine. This is not mine. Okay. Thank you. Unaona?
Yeye anafanya kama alivyoongozwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe, hii ndo IU yako. Yaani wewe hii ndo intelligence yako umepewa na Mungu. Fanya kama alivyoandika humu. Ukienda tu kinyume yani kwa mfano hiyo robot ikosee, au yule aliyekuwa anamuongoza badala ya kumwambia tembea sentimita 10 akaandika 15, anaenda kugonga kwenye ukuta ndi. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa maroboti wanangu wanafanya upasuaji leo. Ukienda hospitali ya Mloganzila kule ya Kikwete, wanaofanya upasuaji ni maroboti. Yale ni artificial intelligence, wamesetiwa tu. Yaani wakishapiga picha pale kwenye ugonjwa, labda ni kwenye ubongo, anajua kabisa yani urefu, yani kutoka center ya ubongo ukienda milimita 2 ndio penye kauvimbe kale. Milimita 2 ambapo degree, yani anakuwekea na degree kabisa. Kile kipimo ndo kimeonyesha degree na nini na nini. Wewe unakuja una feed kule kwenye robot, alafu unamwekea mgonjwa wako. Ananyanyua vifaa vyake, anaingiza kwenye ubongo, anatembea, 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 anatembea zile sentimita alizowekwa. Yani anamwambia ingiza, ingiza, ingia 0.00001. Yani kiasi kwamba mwanadamu huwezi. Yani mwanadamu huwezi ukaingia urefu wa 0.001, huwezi, lazima utapitiliza. Lakini robot akishasetiwa hivyo ni kwamba hivi ile ndio alafu anafinya kile kidamu kilichovimbia kwenye ubongo, alafu anatoka nacho, alafu anarudi, anakichomoa, anatupa kule, anaenda anamulika, bado kipo au kipo, bado kipo, anaingia, anapeleka, anapeleka pale, anafinya pia, anatoa. Roboti hakosei. Mwanadamu anaweza akakosea, lakini yeye hawezi kufanyaje? Neno la Mungu haliwezi likakosea hata siku.
Amen.
Hii mifumo yote ya AI, yani artificial intelligence unayoiona, yani hapa ni zaidi. Hii ndio intelligence yenyewe, wala sio artificial. Hii ndio intelligence yenyewe. Maana yake aliyeandaa hii intelligence hii ni yeye ambaye vitu vyote vilivyopo amevifanya yeye. You just imagine, unawezaje wewe kupingana na hii kitu? Kama robot mwenyewe aliyofanya mwanadamu anafanya kwa usahihi, huyu ambaye pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sema mwenyewe. Sasa tabia ya kudokoa dokoa maandiko na mengine unayaacha mwanangu. You are wasting your time. Make a decision today. Kwamba yani kuanzia sasa hivi mimi sitaki usanii. Kwa sababu ngoja nikwambie, unajifanyia mwenyewe usanii. Maanake Mungu yeye sio mtu. Alichokisema amekisema. Amen. Yaani ukiona akitokei ni kwamba hivi wewe umetembea pasina neno. Wewe umetembea pasina mfumo. Ndio maana hayatokei. Praise the Lord.
Hallelujah.
Are you understanding?
Yes.
Can you give hands to Lord Jesus? Please stand up. Stand up. Najua nimeumiza kichwa chako kwa sababu nimekupa vitu ambavyo somehow vinahitaji tension kubwa. Na ndio maana ulikuwa usikia amen wala makofi, kwa sababu vitu vyenyewe vimekuwa vigumu somehow. Lakini for those who are, najua mambo yalikuwa yanakaa vizuri. Hawa wanaocheza na mitandao na mifumo na nini, wanajua ninapozungumza maana mfumo, najua. Na ukweli ni kwamba hakuna mfumo ulio exact miaka na milele, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Praise team please. Dakika.
Yaani ninachokuomba wewe mwambie Mungu, naomba Mungu nisaidie. Kwa sababu umedhani ya kwamba kumpata Yesu ni kitu kidogo sana umekipata. Yaani kumpata Yesu ni kwamba umepata formula zote za kuingia kwenye mfumo ili uweze kukifanya kitu ambacho kinazaa matunda. 2 minutes please. Naomba umwambie Yesu, nisaidie. Natamani kubadilika. Natamani kuwa kitu kingine. Natamani watu wakiniona, yani waone kabisa kwamba mimi ni mtu mwingine. Kwa mafanikio yako ya kimwili, lakini pia kwa uelewa wako wa kiroho. Karibu.
Asante Yesu. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Tawala Yesu. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. We Yesu, we Yesu tawala. Baba, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu, Yesu, twaomba Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala wewe. Yesu, wewe ni mfalme. Bwana, Bwana, we Yesu, we Tunasema wewe ni mfalme. Yesu, we Tunasema wewe ni mfalme. Yesu, we Hakuna kama wewe Yesu, mfalme. Simba, nani mwingine wa kulingana na wewe?
Mwambie Bwana tawala, tawala moyo wako. Mwambie Bwana atawale moyo wako. Mwambie Bwana akuwezeshe. Fanye kama anavyokuagiza. Mwambie Bwana atawala moyo wangu. Mwambie Bwana atawale moyo wangu.
Wewe ni mfalme
Oh, mwambie Bwana anaweza. Mwambie Bwana anaweza. Bwana anaweza.
wa Yuda,
Resha karabosa. Ribosha yika ya bosa. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Mwambie Bwana tawala, mwambie Bwana tawala. Yesu, unahitaji kufanya vizuri.
wa Yuda,
Unahitaji kufanya kama utakavyo wewe. Kama jinsi mfumo unavyonielekeza Bwana. Nifanye kama Kwa jina la Yesu Kristo.
Bila Mimi si chochote, Simba wa Yuda,
Yesu nakushukuru kwa sababu Yesu nakushukuru kwa sababu
tawala. Wewe ni mfalme,
wewe ni Mungu,
wa wafalme, Simba wa Yuda.
Wewe ni Mungu.
Yesu, Yesu. Bwana, bila wewe sisi si kitu Yesu. Bila wewe Yesu sisi ni ubatili
We thank you, Lord. We thank you, Father God.
Bila wewe kutawala maisha yetu
I believe in you, Lord. You teach us. You remind us through your word today.
haitafaa kitu mbele zako Yesu. Ndiyo maana tunakutaka wewe utawale katika maisha yetu.
In Jesus' mighty name. I rest you up, Lord Father. I rest you up, Lord Jesus.
Wewe uliye mfumo wa kuyafikia yale unayoyakusudia Bwana.
Tunalipwasabawa my Redeemer, my King, my King, Lord of the Lord.
Tunatamani ukatawale kwetu, tunatamani ukatawale maisha yetu, tunatamani ukatawale roho zetu Bwana, tunatamani ukatawale nyumba zetu Yesu.
You are our Master. You are our Redeemer. In Jesus' mighty name. Gusa moyo wangu. Gusa moyo wa watoto wako. Gusa moyo wa watoto wako.
Tawala Yesu, tawala Bwana, tawala mfalme wa amani, tawala Yesu.
Guse Bwana kila mmoja kwa jinsi yake. Mpe ufahamu wa kuelewa kwa jina la Yesu.
Tunakutaka wewe tu Bwana, tunakutaka wewe tu Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru jambo lako.
Ni wewe tunakutaka Bwana, hatuna Mungu mwingine Bwana, hatuna jina lingine Bwana, hatuna Mungu mwingine Yesu ila wewe, hatuna Bwana mwingine ila wewe Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru. Baba nakuinua. Baba nalitukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu
Tawala katika maisha yetu Yesu, ni wewe tu.
katika jina la Yesu. Reshe karabosa. Katika jina la Yesu.
Oh, ni wewe Yesu.
Asante Yesu.
Hey.
Katika jina la Yesu.
Ha, ha. Wewe ni mfalme, wewe mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Kama yupo mtu anahitaji kukutana na Bwana madhabahuni, anahitaji Bwana amhudumie katika madhabahu,
Wewe ni mfalme, wewe mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
nafasi yako, nafasi ni yako. Nisikuwekee ukuta, nisikuwekee kikwazo, lakini kama wewe unahitaji Bwana kupitia madhabahu,
Asante Yesu, tunakutaka Yesu.
ni nafasi yako.
Asante Bwana,
Mungu na atende jambo jipya.
tunakuhitaji Yesu.
Ni wewe tu Mungu uwezaye.
Yeah.
Ni wewe tu Mungu mwenye mamlaka na uweza wa kumponya mama huyu.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana
Ni wewe wa kuweza kumpa hitaji la moyo wake Bwana. Ameingia kwenye mfumo akakuta neno linasema tuweke mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya.
na nguvu zako, tutembelee Bwana.
Mungu wangu, na mimi nimetekeleza agizo, nimeweka mikono yangu juu yake. Naomba Mungu akapokee uponyaji na uzima na ukampe taji la moyo wake kwa jina la Yesu.
Bwana, shuka,
Baba Mungu mtakatifu ishie milele katika jina la Yesu.
shuka Yesu kwa uweza na nguvu, shuka Bwana
Nasimama kinyume na maumivu ya kifua. Nasimama kinyume na vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu. Kauka sasa. Kauka ewe kidonda, ewe vidonda, kaukeni sasa.
kwa nguvu zako, tutembelee Bwana.
Mwacheni mama huyu. Kwa damu ya Yesu amesafishwa. Kwa damu ya Yesu ameponywa. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo naye amepokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu.
Tunakuomba, shuka, shuka Bwana,
Asante Baba. Asante Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya binti huyu nimemleta kwako kwa jina la Yesu.
Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana,
Mpe hekima, mpe maarifa, mpe hekima, mpe maarifa, ufahamu katika kukujua wewe kwa jina la Yesu. Mpe hekima na maarifa katika kukujua wewe kwa jina la Yesu. Mpe hekima na maarifa katika kukujua wewe. Mpe hekima na maarifa katika kukujua wewe kwa jina la Yesu.
Bwana wangu,
Mpe hekima na maarifa na ufahamu katika kukujua wewe kwa jina la Yesu na uponyaji.
Bwana.
Na kausha vidonda katika ngozi yake kwa jina la Yesu.
Oh, shuka Yesu,
Ngozi yake ikawe kama kitoto kichanga kuanzia sasa katika jina la Yesu.
shuka kwa uweza na nguvu, shuka Bwana
Baba, asante. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Weka mkononi mwako Mungu.
Kristo, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema. Kwa jina la Yesu, mpe neema, kwa jina la Yesu, mpe neema kijana huyu, huduma yake mrudie. Kwa jina la Yesu, mpe neema. Kwa jina la Yesu, mpe neema. Mpe Bwana majeshi changamoto kwa ubongo wake, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mpe neema na utulivu na uponyaji kwa jina la Yesu. Mpe neema na utulivu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliinua jina lako, nalitukuza Mungu, wewe unayetupenda na kutuwazia mema siku zote. Ndio maana Mungu unatufundisha na ukasema, Bwana majeshi, utatupa wachungaji wanaopendeza moyo wako, ambao watawalisha kondoo wako kwa ufahamu na maarifa. Ee Mungu wangu, asante kwa ufahamu na maarifa ulioachilia kwa watoto wako. Naomba Mungu kila mmoja Jehova akafungua kurasa mpya. Yesu Kristo aanze kuona kabisa ya kwamba pasipo kulitii neno lako Bwana majeshi ni kama mtu anayekataa mfumo wa kumpa application ya kuingia, kuchukua au kutoa. Kwa jina la Yesu Kristo, hapana muamala wa aina yoyote ambao Mungu unaweza ukafanyika nje ya mfumo. Ndivyo ilivyo hata kwenye neno lako Mungu, hakuna chochote ambacho tunaweza kukipata pasina neno lako Mungu. Hatuwezi kupokea ishara, muujiza na maajabu ambayo Mungu umetuahidia. Ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu umesikia haya, na watoto wako watakapoondoka mahali hapa, Mungu mtakatifu, naomba walinde, watunze, wapiganie Bwana katika hali ya hewa iliyopo nje huko, lakini wapiganie ili kwamba Mungu aweze kuwepo tena katika ibada ya jioni ya baraka ambayo Mungu umeandaa kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu, kwa machache haya nimeomba. Roho Mtakatifu unaye sirini, naomba ukatende mengi makubwa kwa utukufu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba, amen.